Historia inaonyesha kwamba karibu nchi zote duniani ambazo zimeweza kuendelea ziliendelea kutokana na viwanda, isipokuwa tu zile ambazo zimeendelea kwa natural resources kama mafuta, gesi, almasi, lakini nchi nyingine zote ziliendelea kutokana na mapinduzi ya viwanda. Na NDC ina role kubwa sana, ina jukumu kubwa na wajibu mkubwa kuhakikisha kwamba inachangia kwenye maendeleo ya viwanda. Na NDC maana yake ni nini sasa? NDC ni mkono wa serikali wa uwekezaji. Kwa Kiingereza wanaita ni holding company. Yaani tunawekeza kwa niaba ya serikali, lakini tunawekeza maeneo ambayo ni strategic kwa kushirikiana na private sector. Kwa hiyo na uwekezaji wetu ni kwenye viwanda vya msingi ambavyo vina impact kwenye viwanda vingine. Kwa mfano sisi tunatoa inputs kwa ajili ya viwanda vingine. Mmeona hapa tuna makaa ya mawe ambayo yanaenda kwenye kuzalisha energy, na makaa yetu mengi yanatumika kwenye viwanda vya simenti. Lakini tuna raba ambayo nayo ina chain kubwa ya ku stimulate viwanda. Lakini kuna huu mradi wa magadi soda. Huu ni mradi mkubwa sana kwa sababu magadi soda ni almost kila kitu. Ukiongea chemical industries unaongea magadi soda. Ukiongea vyakula unaongea magadi soda. Ukiongea viwanda kwa mfano vya sabuni unaongea magadi soda. Ukiongea glasi, hivi vioo, product kubwa ambayo inatumika kutengeneza nani, input kubwa inayotumika kutengeneza vioo ni magadi soda. Kwa hiyo ni kiwanda ambacho kitakuwa na impact kubwa sana, kitaleta sana mapinduzi makubwa ya viwanda. Kwa hiyo sasa tunachofanya NDC, tumejiposition kiasi kwamba tunataka tuwe na NDC ambayo ni almost NDC mpya ambayo impact yake itaonekana kwenye hii miradi ambayo tunatekeleza. Na miradi yetu mingi, kwa mfano ukiangalia tu haya mashamba ya mpira, ajira zake ambazo imeweza kucreate kwa muda mfupi ni zaidi ya ajira 200. Ukienda pale Kibaha tuna viwanda vingi, si ndio? Ukienda Bioscience Esther kuna wafanyakazi kama 100 na kitu, nadhani foreigners ni wawili, lakini karibu wote ni Watanzania. Ukienda kwenye kiwanda cha kuunganisha kile cha GF cha kuunganisha matruck, tuna wafanyakazi pale kama 102. Watatu tu ndio ambao ni foreigner, lakini wote ni Watanzania. Kwa hiyo NDC iko kwenye nafasi nzuri sana ya kuchangia kwenye maendeleo ya viwanda kwa nchi hii. So far kwa sasa hivi NDC tunafanya exportation kubwa tu. Ukiona raba yoyote ambayo imekuwa exported kutoka Tanzania, ujue ni product ya NDC. Hakuna mtu mwingine ana export data hizi raba, mpira. Lakini hii kiwanda chetu cha viwadudu ni kiwanda cha kipekee Afrika. Kwa hiyo tunafanya export Nigeria, Kenya, Angola, Swaziland, na sasa hivi tumeamua kuingia kwenye uchumi wa kidiplomasia kwa kuhakikisha kwamba tunashirikisha balozi zetu hizi ziweze kututafutia masoko ya nje. Na hii sio kama tunaenda kuuza tu bidhaa, lakini tunaenda kuokoa maisha, kwa sababu hii inaenda kuangamiza malaria Afrika. Kwa hiyo tunafanya promotion kubwa, lakini hatufanyi sisi wenyewe. Tunafanya na wadau mbalimbali. Tunatumia private sector, tunatumia wadau kama waandishi wa habari nyie, mnaenda kutusaidia kuitangaza hii, kwa sababu tunachotafuta, tunataka tuwe na mchango mkubwa, lakini tuwe na visibility kubwa, watu waweze kuitambua NDC ni nini, lakini sio kuitambua tu, lakini waone matokeo. Ndio ambacho sisi tunajaribu kusukuma.